The backbenchers. Mr. Speaker, mimi ningependa kuongelea hii mambo ya three tribes ambazo zina determine siasa ya Kenya. Tribe ya kwanza ambayo ni Mkikuyu, ya tatu ni Mjaluo, ya pili ni Mjaluo, ya tatu ni Mkale. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, saa hii venye mumeona alignment ya politics imeanza, mtu ambaye inawezekana akuwe so careful. Mwoso ndugu yangu ambaye ni msanii ametoka hapa na ni Mjaluo, inatakana akuwe careful. Why? Hii siasa the way mambo inaenda inatafuta kutega Mjaluo mahali. Na kwa nini nasema hivi? Saa hii ukiangalia venye hao watu wanapush, unaona Kikuyu si ati alikosana na Ruto kwa sababu Ruto ni mbaya. Alikosana na Ruto kwa sababu Jaluo ameingia wapi? Kwa serikali. Na ndio maana nataka kuambia ndugu yangu, saa hii Mkikuyu ameshika Kalonzo, anawaambia ati Kalonzo ni mzuri. Jaluo, you must be so careful. Usiruke uanze kusema ati Kalonzo tosha. Ukianza kusema tu hivyo, pap, Kikuyu ameruki amerudi kwa Ruto. Na ni nani atakuwa kwa mashaka? Jaluo atakuwa kwa mashaka. So ndio nataka kuambia wale tuko hapa. Na Jaluo akiwa kwa mashaka, wewe Mluya uko hapa bado wewe uko kwa mashaka. Si wadanganyi. So ndio mimi sikatai Kalonzo. Kalonzo tumetembea naye muda mrefu na tumetoka naye mbali, lakini shida yenye tunaona kwa Kalonzo, tuna mkono iko hapo nyuma, ati inasema ati tukiweka Kalonzo kwa serikali wanataka 50%. Ndugu yangu wewe niambie, Gachagua ameweka Kalonzo kama president, ameuliza 50%. Wewe Mtigo utapata nini? Na ndio inatakana tu reason. Wewe ukiimba Kalonzo Kalonzo na wewe ni Mluya na Mjaluo, akili yako ifanyi.
Niko na swali.
Mimi na hapana, mimi namaliza kwanza.
Niko na swali.
Wacha, hakuna swali, wewe endelea bwana.
Mheshimiwa Spika na mbunge mwenzangu.
Wewe nyamaza bwana, wewe kijana.
Nataka mbunge mwenzangu Ikolomani aniambie kwa sababu amesema kwamba tukisema Kalonzo tutapata nini? Kuja hapo, unaenda wapi? Mbona unatangatanga? Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Amesema ya kwamba tukisupport Kalonzo, Mluya atapata nini, Mjaluo atapata nini? Nataka unijibu pia. Tukisupport Ruto, Mjaluo, Mluya watapata nini?
Basi hapo ndio tuko, hapo ndio tuko. Ndugu yangu, kama mumekaa hii Kenya, Waluya na Wajaluo ndio tumetafuta huyu president, hatujaipata.
Good boy, clap for him.
Na huyu Ruto ameshatuambia ako on mark. Wewe angalia, tuna watu wawili, umepewa Ruto, umepewa Kalonzo. Ruto anakuambia tu Mluya na Mjaluo, mimi ni 5 years ni wachie kiti. Na Kalonzo anasema ni 10 years.
Wapeni mama.
Haya, Kalonzo anakuambia aende miaka 10 ndio arudishe kitu kwa Wakikuyu. Utapea nani? Ndio maana mimi na sikatai. Kalonzo ni kijana tumetembea na yeye. Na mimi ningeomba Kalonzo, juzi nimekuwa Kitui nikaenda kuomba maji. Aki imagine kuomba maji, waliniletea kitu kama chai ya maziwa. Nikauliza, hii ni maji ama ni chai? Wakaniambia hii ni maji.
Nikasema Kalonzo president hawezi. Kama Wakamba hawajapata maji hawezi. So mimi nataka kuambia sisi kama watu wa kutoka two term, tunataka kuambia wale mko hapa, mulie, muruke. Mimi nataka kuambia Ruto ni two term. Juu ya nini? Ruto amefanya maendeleo na tumeanza kuona vitu zenye Ruto anafanya. Sisi hatuna ubaya, na mimi nataka kuambia na ninalilia ndugu zangu ambao ni Waluhya na Wajaluo, aki walai, mkiruka Ruto sisi tumezama. So tukwame kwa Ruto, tuvuke penye tunaenda.
Huyu ni memba wetu wa bunge hapa, ni registered member kwa welfare na amekuwa akisimama na sisi. Sasa mama yake amekuwa Mama Lucy na hana mtu mwenye anaweza tegemea mbele wala nyuma, ni sisi anatutegemea. Na pesa yenye niko nayo kwa account ni 14,000. Na hiyo 14,000 inafaa wagawane watu watatu. Tafadhali msimame na huyu mama, hata pesa yenu hapa itoshe sanduku. Kila member hapa alikuwa anatoa 300. Na mimi nawaambiaga hapa kila siku. Hii kitabu ya huyu mama ndio tena kesho wewe ukipata shida, ukileta hiyo shida yako nitaangalia kitabu yako kama ulitoa, ndio wewe pia utolewe. Kwa hivyo sikuje hapa ati wewe ni best yangu, watu wasimame na wewe na wewe utoangi. Mchango ya huyu mama inaisha leo. Inaisha leo. Sababu tena kesho kuna sergeant hapa mtapoteza pia baba yake. Ako wapi Wuod Migori? Wuod Migori ako wapi?
Huyu hapa nyuma.
Huyu. Yes. Huyu pia amepoteza baba yake na huyu ni active member sana. Kwanza yeye watu wakichanga 200 yeye anatoanga hata 500. Huyu. Mtu akitoa 100 yeye anatoanga 200. Huyu jamaa ananitoleanga pesa. Hata ukiangalia kwa wall, jina yake iko safi sana. Sasa yeye amepoteza baba yake, anazika day 28. So yake bado nilikuwa nimesimamisha, nimalizane na hii kwanza. Hii nilitangaza inaisha leo. Usipotoa ya hii leo usitoe. Ukitaka kutoa umpatie tu kama rafiki. Na mimi nataka niwaambie, siku moja ukipata shida hapa, na sikuombei shida. Ukipata shida kama hujatoa hii, hata usikuje kwangu. Umalizane tu na mabeste yako hapo nje. Tafadhalini naomba, kama uko na pesa unaweza niona hapa kando, tumalizane na hii matanga leo, huyu mama apeleke mzazi wake nyumbani. Kesho tuanze ya huyu. Ya huyu itakuwa tu ni 100 peke yake. Venye tulisema mtu akipoteza baba yake ama mama yake ni 100. Kwa hivyo huyu kesho tunaanza 100. Tafadhali. Na pia kama hujaregister kwa welfare, usisimame hapo na kujanga tu kusikia venye Ruto anatusiwa hapa, venye Gachagua anatusiwa hapa, na wewe si registered member wa hapa. Siku moja ukipata shida useme wewe ni mtu wa bunge, sisi ndio tutakuwa tunakugonga mara ya kwanza, kwa sababu unaenda kufanya kitu mbaya huko nje, alafu unasema wewe ni mwanabunge. Kama hujaregister wewe si mwanabunge hapa. Kwa hivyo fanya registration, kuwa mwana welfare na kuwe huo unatoa kwa welfare. Hata kama umeregister na huo utoi, wewe ni non member. Sababu nini nitanionyesha wewe ni member? Venye unakuwa ukitoa wakati mtu amepata shida. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunipea nafasi yenu. Asanteni sana, muendelee na siasa. Lakini mambo ya huyu mama mwenye ako na pesa unio.